Ndugu yangu.
Jamaa, utakuja
Jamani, muweke vitu vizuri hapa, mtakuja mpate shoti.
utatupa shoti wewe.
Hivi vitu vya mzungu mtapata shoti, muweke vitu vizuri. Nimejikwaa bila ku Aisee, bwana bwana.
Hebu sogea hivi, kaa hivi. Karibu wewe.
Ah, bwana shukrani. Hii mlichukulia wapi?
Sasa sio ungefuata kwanza kilichokuleta. Hivi vingine haviuzwi, ni vya hapa hapa.
Aha. Ah, nikuwa pia bidhaa.
Bidhaa ni hizi huku. Utachagua wewe, utachagua viko vingi, projector nini, chagua huku.
Aha. Bwana, mimi achana mambo ya bidhaa mwenyewe. Taarifa ndio kuletea ni zaidi ya hiyo bidhaa. Hapo umekutana na toto la Kikurya.
God have mercy upon us.
Ukiangalia uno unaona ili uno la Kikurya kabisa. Wakurya tunasalimiana uliweswe. Wakurya hao.
Kwa mtu ukimsalimia ulio Yesu anaitikiaje?
Anaitikia weswe wa kiume. Ungekuwa wa kike unasema uliwe.
Sasa mimi wa kiume, haya Yesu karibu.
Kwa ingekuwa ni mke wako angesema uliwe.
Alafu sio kila sehemu unajiita toto. Toto ni huko Tanga, ndo toto la Kitanga. Sasa Mkuria tena toto la Kikuria ni wapi na wapi?
Aha. Bwana we, ujue mimi ninavyoyarudigi mauno wakamua nitege toto la Kikurya.
What are you saying? Haya, karibu.
Ehe, bwana.
Ni unatengeneza juisi au nini?
Hapa hii ni kujiburudisha njiani bwana, kazi kwa muda inachosha. Mimi napenda kujipongeza muda mwingi.
Sawa. Haya, karibu.
Kazi kidogo kujipongeza kwingi.
Sawa.
Bwana, hapo umekutana moja kwa moja na mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye anaita mdogo mdogo, ila nimeshafika mbali kidogo.
Ndio.
Sisi tunaitwa Mpimbwe Motors.
Ah, mnauza mambo ya
Hapana, ni wauzaji na wasambazaji wa mambo ya mifugo na kilimo. Kwa hiyo tumejikita huko.
samani, mnaitwa?
Tunaitwa Mpimbwe Motors.
Alafu
Alafu ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mifugo na kilimo.
Are you playing? What type of playing is this?
Ukisoma hapa unaweza ukapata hata document kadhaa.
This is playing.
sasa mifugo kwenye motors jamani, au ni mifugo sasa inawaka hii? Sababu mimi najuaga motors mambo labda magari, mapikipiki, manini.
Sasa sisi tulifanya tu kama ubunifu. Ni jamaa yangu mmoja anaitwa Chacha, akaniambia Chacha hii, akaniambia hii tutawatisha watu hii.
Sawa.
Watu watakuwa wanakuja wanakimbia. Bwana, sisi tunauza na mifugo.
Ah, sasa sisi hapa Brighters Store hatuna hivyo vifaa vya mifugo na
Ndo nakwambia mimi nitakuwa nakusafirishia, tunavitoa ugaibuni huko China. China vingine tutachukua Dubai, vifaa mbalimbali.
kwa hiyo yaani mifugo na yenyewe mna
Mifugo tunaagiza China, mbuzi kutoka China, anaitwa mbuzi Katoliki.
God have mercy.
Tunatoa.
sasa mbuzi Katoliki si kitimoto hicho ndugu yangu.
Sasa sisi tumemwita hivyo, tumemblandi. Ni mbuzi huyu mee, wanayempenda Wachaga huyu huyu, wanampikia ndafu, sisi tukamwita mbuzi Katoliki. Tunamwagiza China, analetwa hapa, anafugwa, mbuzi anakamuliwa maziwa, maziwa hoteli nyingi na sambaza ni sisi.
Kwa hiyo majani anakula ya China huko huko.
Majani yapo ya kutengeneza pia.
Okay.
Kwa hiyo unatengeneza majani na vitu kama hivyo. Kwa karibu. Sisi tunachokifanya bwana mjasiriamali, kama umeanza wewe unaanza labda na 900,000.
Ndugu yangu.
Umeweka 900,000, baada hapo unaagiza, baada ya miaka 3 ndio tutakuletea taarifa kwamba mbuzi wako tunamleta lini.
Sasa mimi sijakuelewa mbuzi, yaani mbuzi mwatoe China.
Ehe.
Yaani ukimtoa mbuzi China, yaani kwa nini atoke China?
Sasa wengi
Au anakuwa na vimacho vidogo?
ndio tunawashangaza hapo. China ujue mwenzetu ameendelea, lakini tunachotaka baada ya miaka 30 Tanzania anampiga tikitaka Mchina.
Don't lie.
Sasa samahani, hebu ngoja nikukatishe.
Tanzania anakuwa juu kwenye biashara. Ndio maana tunachukua sana bidhaa kwao kwa namna hiyo hapo.
Sababu naona pia hamjajipanga. Wewe umesoma hapo nje pameandikwaje?
Hapo simeandika Brighters Store. Hapo naona na nyie mngeandika tu hapo hata Brighters Motors, tukawa tunashirikiana.
Ah, sasa uwezi ukachanganya humu, unaona kuna watu wanauza magari. Umeandika Brighters Store, maana yake kuna vifaa.
Aha.
Yaani jina linatakiwa liendane na ofisi, biashara.
Na biashara unaoifanya ni kweli.
Si ndio? Sasa ungedili na mimi.
Ni mteja huyu hapa kwa ananiambia nataka nimpelekee nani mbuzi wa online.
Ndio utulie sasa nakwambia. Umeona
Ehe.
hichi kinatoka wapi? Tunaagiza. Oh, ni kurahisisha hizo hizo kazi. Uwezo ukaanza kukata saizi manyasi na slasher.
Huko mshavuka anasema.
Ukikiona hii unaweza ukajua bastola, sio bastola.
Nikaisa labda bunduki kubwa.
Hii ni kwa ajili ya kukatia nini?
Mnakatia nyasi hichi hichi.
Tunakatia nyasi hichi, sawa?
Bwana unawezaje?
Alafu usije ukaona fupi hivi. Sawa? Ukajua labda iko hivi hivi. Hii imetoka kwenye box yake hili hapa. Umeona?
Sasa hichi kidogo, hichi fupi labda kwa ajili ya watoto wadogo, ila kwa sisi tunaendelea na mpango wa slasher mwanzo mwisho.
Ah, sio kwa.
God have mercy upon us.
Hebu nielewe basi kwanza. Sawa. Umeona hichi unaweza ukajua labda cha mtoto, sio cha mtoto. Hichi unaweza ukaadjust hapo. Umeona? Hapo. Umeelewa? Una adjust hapo, umeona?
Sasa hapa hadi Hashim Sabiti naona anaweza akafanya kazi.
Hata uwe mrefu vipi, huinami. Unaona unachapa tu hapo. Beti yake ni hii, unaweza ukaiweka, ukaitoa, ukabadilisha.
Bwana.
Kidogo ni haribu.
Aha, unataka utengeneze huku huku unaharibu.
Unaona hii beti unaweza ukaitoa. Sawa?
Vinatumia betri.
Beti yake ni hii.
Ako hutumii nguvu zako kiufupi.
Hutumii nguvu zako, ni kutumia beti tu. Unawasha hapa.
Bwana nyewe naona mmeamua mjipange.
Ngoja nikuwashie hapo kidogo. Umeisikia hii?
Naisikia.
Ngoja nikufungie sasa hii. Ina visu vya aina tatu.
Aha bwana. Hivi ndo vizuri, ndo ujasiriamali. Unanipa biashara yako na mimi nakushirikisha ya kwangu. Na ndo inavyokuwa.
Sikiliza kwanza. Umeona hichi kisu cha nyasi kidogo ngumu.
Hapo. Aha.
Sawa? Kuna hichi kisu cha kawaida sasa ile kama kabustani na nini hichi hapa.
Sawa. Ngoja nianze kuuza hivi. Naona nianze kuuza na hivi hapa kwa nani hiyo.
Sawa? Hichi sasa, hichi unakiweka hapa juu kuzuia hizi ajali.
Kama kofia tuseme yani.
Sawa?
Kimekaa kama kofia lakini
Ah, ni huku chini, samahani kidogo. Tatizo unaongea sana.
Bwana tunasameana sisi wote ni wanadamu, ujue ndo maana ukiangalia vitabu samahani basi.
Umeona sasa ukifunga, sikiliza basi. Umeona ukifunga hapa kwenye kukata ikatokea jiwe limeruka, lisiingie jichoni kwenye haya macho ya juu.
God have mercy upon us.
Aha. Okay.
Maana ukawii kumaanisha ujinga.
Kwamba jicho.
Isiingie jichoni, kwa hichi kinazuia.
Bwana wamejipanga hawa watu.
Sio hawa, ni sisi.
Ni nyie hapo.
Wewe nirudishe kidogo.
Aha. Bwana naona mmejipanga kweli kweli. Sasa baada ya kunishikisha biashara yako na mimi naomba ni
Hii inaitwa grass cutter.
bwana, mbona kama unajipiga promo peke yako na mimi kwanza nipe nikupe. Unanielezea kwako na mimi nakupatia kwangu. Ehe. Bwana sisi ukiachana pia na hapo, sawa? Pia tunaweza tuka tunatoa mikopo pia, kwa sio mbaya. Kama mpaka hapo unakasirika una
Sikuelewi sasa, yaani una biashara gani? Sababu mimi ninachokuambia ni vitu ambavyo vipo, tunafanya delivery, unaingia Instagram pale kuna maelekezo yote, unaandika tu Brighters Store.
yaani
Details zinajionyesha. Kuna hizi CCTV. Umeziona hizi CCTV portable, maana unafunga kwa ajili ya security.
Sasa jamaa hivi jamii kuna watu wanaiba mpaka saa hizi kweli?
Mpo, mpo, bado mpo.
Kazi ambazo zipo nyingi kama hivi kujitolea kweli mtu anaiba.
Bado mpo. Kwa mfano hapa nikifumba macho unafikiri hamna kinachotokea?
Mpo manake kufumbua kweli. Ila mimi kampuni yetu sisi bwana tuko vizuri. Kampuni tumejisimamia vizuri, yani tumesimama tuko hivi.
So, hapo umesimama umenyoka.
Yaani kampuni yetu imesimama hivi, huku ni kusimama bwana.
Sasa huu usimamaji sio wa sehemu, yaani mtu kama unasimama hivi kweli?
Yaani kampuni yetu sasa, yani kauli mbiu yetu kidogo.
Ndio nasema kama ni kusimama ni hivi.
Hapa ni kunyooka.
Hebu tuwekane sawa bwana. Unasimama hivi
Mimi nitakuweka, kuhusu kukuweka, usihofu. Nitakuweka sawa, hapa tumesimama.
sio kusimama hivi. Labda kama sio kampuni, umesimamisha nini hapo ukisimama hivi?
Bwana we. Kweli.
Ni kampuni kweli?
Bwana hapo kweli unataka kunifika mbali.
Kusimama ni hivi, kampuni imesimama.
Ehe. Hafu hapa yamesimama sawa.
Mambo labda yamenyoka.
Hapo sasa nimekuelewa, hapa ndo kusimama, hapa kunyooka.
Basi ndugu yangu mimi nikukaribisha hapa panaitwa Brighters. So kama nilivyokuambia vitu ni vingi. Nikisema nianze kukuambia hapa kuna hivi vidude vya kufanyia massage, si ndio?
Bwana naona
Kuna hizi portable unaweza ukaweka kwenye gari. Unataka kurekodi TikTok ufanye zile tap tap screen na nini.
Auaga na wateja wangu, nipe hichi kimoja niende nacho, naye Mungu atakubariki.
Umeona hii? Hii unashikiza kwenye gari pale tap.
Naomba Mungu abariki hapo ulipotoa, Bwana aweze kurudisha. Naomba nikushukuru sana sana sana, naye Bwana atakubariki.
God have mercy upon us.
Naomba na hicho cha masaji niweze kuondoka.
Hayo maneno naambia nani sasa, mtu wa security au mimi?
Naendelea kukushukuru, kukushukuru. Una moyo wa kipekee, yaani mtu akiangalia sura yako na kitu ulichonifanyia haviendani.
Mimi sasa sijakuelewa, yaani unashukuru nini hawa waliotengeneza hizi projector? Kwa sababu kiuhalisia wanatakiwa kupongezwa. Na sisi kama Brighters Store tumekuja kutatua tatizo.
Ehe. Aha.
Ukiwa na hii maanake huhitaji TV tena.
Ehe.
Okay. Una connect na simu yako, Netflix, si YouTube, si wapi.
Ehe.
Hebu
Sasa jinsi kitaonesha vidude vidogo.
kidude kidogo, hebu ngoja nikuoneshe hapo. Sogea. Sogea.
Sasa
Hicho ni kidude kidogo unaona?
inaonyesha kikubwa, inaonyesha ingekuwa usiku hadi huko angeona sasa.
Unaona ni kidude kidogo?
Hichi bwana vipo kwa binamu yangu mpaka inchi 75 vinaonesha bwana.
Ndio hichi ninachokuambia sasa, Brighters Store tunakuletea popote ulipo.
Ndio maana aha.
Unaingia tu kwenye page hapo una request.
Aha.
Yeah.
Basi naomba na hichi pia nishukuru.
Umenielewa? Lakini mbona naona ufuatilii?
Nimeelewa na pia nashukuru.
Nimekwambia unaingia kwenye page gani?
God have mercy upon us.
Ni Brighters Store ambao ni watoaji wa hivi vifaa ambavyo mimi navipata kama zawadi. Mtu anaweza
Mimi sikuelewi, yaani unashukuru nini? Yaani unashukuru nini?
bwana, mimi tunabadilishana ujuzi au sio? Mimi nimekupatia biashara yangu kuhusu uuzaji wa mbuzi, utasoma humu kwenye vitabu. Mimi nimeondoka na kidogo, pia nitakutangaza huko. Nina peji yangu inaitwa Mpimbwe Motors. Sawa? Ni wauzaji na wasambazaji wa nini? Wa vifaa vya mifugo. Usikasirike.
Sura ya furaha hii inaonyesha kabisa una furaha bwana. Na wewe unaonyesha ni mtoaji sana. Sijafuatilia kuhusu dini yako, lakini kama sio Myunani basi Myahudi.
Sasa kwenye utoaji inawezekana wa adhabu za kikatili kwa mwizi.
Una moyo wa kipekee. Bwana, mtu akiiba na akamatwe kabisa awekwe ndani.
Hivi vitu umelipia?
Bwana, hivi ni kama umenibless, ujue niongee lugha za wahuni.
Wewe utani bless. Weka vitu chini.
Bwana Bright.
God have mercy upon us.
Bright Store. Bright.
Nisikilize basi.
Asikiza Bright.
Nisikilize.
Bright.
Si umeingia vizuri hapa? Naomba utoke salama. Kama uwezi naomba nikuachie vifaa hivi. Security.
Security.
Kaongee naye.
Sasa naweza kubeba mwenyewe mtu na maisha hiyo ni hatari.
Nenda. Nenda security.
Bro.
Malizana naye.
Chukua bro. Chukua hivi hapa. Shukrani bro.
Wewe.
Aha.
Hicho ni nini?
Nilizania unazisubiria CCTV kamera zinikamate.
Nakamata mwenyewe.
Hii kazi unafanya mwenyewe?
Kuna kazi zingine sio za kuachia CCTV.
Aha. Okay, basi hivi unaniachaje lakini ukweli ukweli sasa unaniachia.
Ndugu yangu nikushukuru.
Ni shukrani za dhati tu. Hapa ndio kitu nitaambulia.
Kwa sababu umenitia njaa.
Aha. Nimekutia tu njaa.
Nenda kajipange kiuchumi, njoo tuungishe swala liishe.
Aha.